Mwanamke akikufa anaweza ingizwa madawa huko chini to for the morning morning.
Madawa wakiingia ndani, aki unanishtua, I just feel shivers in the name of Jesus.
Kuna mtoto fulani huko kwetu anaitwa Mololine. Geza alizaliwa wapi?
Kwa Mololine.
Sasa hebu kwanza, you said mamako alikuzaa akiwa kwa gari, si ndio?
Mm.
Like hiyo ni umbilical cord ilikatwa saa ngapi?
Mm. Sasa si hey everybody.
Hey, welcome to POV by Raey and Mitchy. Raey, ulizaliwa home ama hosi?
Yeah. Hey, imagine sikuzaliwa in those two options.
Ah.
Nilizaliwa kwa gari. No wonder napenda safari.
Guy, hebu tell us the whole experience. Like, how did it happen? Na usituongezee chumvi na royco.
Okay. Siwezi guys. My mom was on her way to on she was on her way to the hospital.
Eh.
Yeah, and hiyo time I think gari yenye alikuwa anafaa kuibe nini kumchukua haikuwa imefika on time na already nika alikuwa ameshafikiwa. So ikabidi abebwe na gari ya nini ya who do we call this? Father wa Catholic Church.
Wa church.
Eh.
Oh.
So tukaenda, so before tufike hapo nika already nimeshatoka.
Ulikuwa na kerere ya kuja kwa hii dunia.
I know.
What were you coming to do? Ama ndio maana unatembeanga mbio hivyo.
Nilikuwa na kerere. Nitafutie tu jina Kikale at this rate.
So what really happened this time mamako ako kwa gari? Ama unajua details?
Ako tu kwa gari, ako tu kwa gari, ana feel no, she had a nini a family, I mean she had a relative with her.
Alikuwa peke yake?
Yeah.
Oh.
So ile like Female of course.
Male, female?
So ile like ana sio okay, si unajua leba ikikuja wewe unajisikia tu kupush.
Sijui, juu sijawahi hivi.
Sawa basi aliniambia hivyo. So hakuwa ana push per se, but ana feel tu niko ninakuja. So ikafika mahali nini now the relative, my aunt mwenye ako hapo, ako like ebu acha nione juu nini nione like ile kwa situation vile iko. Akaona hivi nimeshatoa kichwa.
Oh.
Ako like hey, sasa itabidi umemalizia hii story hapa juu tukiendelea hivi
Aliona ka forehead.
inashine hapo ina akaamua juu sasa imefika kichwa, tukizidi hivi ninaweza nyongwa.
Eh.
So like
Yani alikuwa anamwangalia, alisema ana feel kupush, so akakuwa anachungulia.
like nile tu ameketi, but si unajua zile hizo constructions zinakuja unafanya tu kale kadogo kadogo, saa kumbe vile akifanya hiyo natoka eh.
Oh. Eh. Ana push. Eh.
So ndo ako like hebu acha nione.
Basi haukusumbua.
So ndo nika imefika hivyo kichwa imetoka, sasa ikabidi nitoke kabisa. Sasa nilipotoka ni umbilical cord nimejicoil yangu yote.
Haukusumbua. Eh. Oh, ulikuwa nipitisheni, like let me go to this world.
Eh, so nataka kutoka mimi ndo huyo, you must see me today, na ni kwa hii gari ya father, si place ingine.
Lazima tufike huko leo.
Ah, lazima father nione.
Huku earth kwenye tunasikia tu.
Eh, na father nione.
Do you know mi nilisumbua?
Eh,
Like my mom had to go for a CS. Na unajua hiyo kitambo CS was a serious thing because mamangu watoto wake only mamangu had a first child who died.
yeah. Oh, sorry.
So she went for CS. She also delayed and then went for CS and then mtoto akakufa. I think ali overstay or something, akabreathe akiwa kwa tumbo.
Oh, alioverstay kwa tumbo.
So jua kitambo hakukuwa na hizi technology poa sana.
Oh. Yeah.
So au wengine wa katikati wote, imagine alizaa natural. Si siku hizi wanasemanga
So wa kwanza was CS juu alikuwa amepass. Okay.
siku hizi wanasemanga ati kama ulizaa na CS huwezi push.
Eh, inakuanga hivyo ati yeah.
Haya, so hawa katikati akazaa naturally.
Yeah.
Alafu sasa mimi like I think aliumwa 3 days.
Msumbufu. 3 days.
But what is bothering me is all this time anaumwa na haendi hosi.
Strong soldier.
Eh.
Juu ako like
But pia na feel kitambo watu walikuwa na hiyo mentality ya, I don't know, sijui ni mentality gani, but you have to give birth at home, yeah. So wanakuitia mkunga, lazima uzaliwe hapo.
ah.
So hey, siku 3 eh.
Haiwezekani. Wakahave kumpeleka wapi?
Oh, kulikuwa already na nini, huyo midwife ako hapo, ni vile sasa alishindwa.
Si walikuanga ready.
Eish, we.
Walikuanga ready hapo, wanakuja wanakaa na wewe ukianza kuumwa.
Yeah.
Sasa she had to be taken to the hospital. Akaambiwa hapa ni ngumu sana, mtoto anaweza delay kwa tumbo tena, so lazima tukufanyie CS.
So ulikuwa hutaki kutoka?
Hey, dunia manze, unaona vile ni kugumu.
Uko like, niko hapa, sitoki, sibanduki.
I did not come here by choice. Oh.
Hey!
It was by force.
Walai, by force.
Ile toka. No.
Lazima utoke.
Toka. Nope. Nope. Mnirudishe kwenye nimetoka. Okay, sawa, we tutakulazimisha kutoka.
Wow.
So they had to take to the hospital and do the C-section.
So like ulikuwa umesha turn ama bado ulikuwa still?
I don't know the details. But najua tu ilienda.
Oh. But si unajua sometimes mtoto anaweza turn but njia ishindwe kufunguka.
Hosi.
Eh, but wewe unakaa uliketi hapo.
Ishinde. But sasa si alikuwa sasa nashangaa hawa watoto wengine alikuwa anaweza kuzaa normally. But sasa
Sasa niwe kichwa ngumu, ulisema mimi siturn. Niangalie chini.
okay.
Ah, no.
Sasa mimi nikatolewa, nimezaliwa, nimewekwa hapo, si ndio? So nimekaa hapo naangalia, nikaona mama mwingine amekuja.
Ah, ah, no, no, no. Just stop right there.
What?
Uliangalia wapi na mtoto akizaliwa anafunga macho? Unajua ulijiona?
Mi sikuwa nimefunga macho. Sinajua. Si mamangu aliniambia sikuwa nimefunga macho.
Ulitukodoa tu tumacho hivi.
Sasa hebu kwanza, you said mamako alikuzaa akiwa kwa gari, si ndio?
Mm.
Like hiyo ni umbilical cord ilikatwa saa ngapi?
Mm. Sasa si nini, because mwenye huyo anti yangu mwenye ako hapo alikuwa expert wa hizi vitu, akamsaidia kunisort.
Oh, alikuwa pia yeye mkunga, amewahi mtu.
I think so, yeah.
Eh.
So akamsaidia, then now shida tu ni alikuwa ana overbleed, so ikabidi arushiwe sasa to the hospital.
Oh, okay.
Eh, waende waangalie, okay, tumedeliver but situation ya the mom is not so good.
So kwenyu like kitambo people used to go to the hospital. Watu walikuwa wameembrace hosi for giving birth.
Yeah. Yeah. For giving, yeah.
Imagine kwetu watu walikuwa wanazaa tu kwa nyumba, unaweza tu kufa hapo. So unaona vile nakwambia mamangu aliumwa siku ngapi?
Guy.
3. Yeah, which is not right.
Yeah, it's not.
Okay, saa hii of course imechange.
Eh, but kitambo sinasikia mtu unaweza pata mzazi anajifungua kwa njia, alafu ataitwa yeye sasa jina yake ni, for instance in the Mijikenda, Njira, like it's a place ya kupita njia.
Eh. Baba.
So kama ulizaliwa kwa njia utaitwa tu Njira.
By the way, kuna mtoto fulani huko kwetu anaitwa Mololine. Geza alizaliwa wapi?
Kwa Mololine.
Well, I feel like it has really improved sahi in terms of culture, watu kuembrace kuenda hosi kuzalisha and such stuff. How about vitu kama kwetu, kama kuna kitu yenye ija change ni kama circumcision, mazishi. Yeah.
Unajua, funny thing, I was told that kuna nini, kuna rafiki yangu mwenye ni Meru and another one a Kikuyu, wanasema hawaezi, like, for instance wakitoa mwili kutoka kwa mochari, it has to go direct kwa nini, kwa the soil, like aende azikwe directly. Hawana ile culture ya iende watu waende home walale.
Yeah, they don't.
Okay, no, okay, si kulala nayo per se, but akae tu kwa boma, wakae nayo for some time, let's say one night, and then mzike the following day.
They don't. Nyi mnakwanga na hiyo culture?
Eh.
Oh, so mnazika the following day.
Yeah, juu yeah, it's always like that.
Like it has always been like that.
Tunachukua mwili from the mortuary, watu wenye wataview the body at the mortuary ni sawa, then the rest tuna proceed to kwa boma, akae hapo for one night, then azikwe the following day.
Do you know Kikuyus, what they do? Wanatoa mwili. Sasa leo ni siku ya kuzika. Wanaamka asubuhi saa 2, wanaamkia mochari. They go view there.
Viewing body direct.
Hakuna kuview kwa boma.
Mi ndo nashangaa.
Kwenyu the casket hufunguliwa the entire time.
Yeah, like Kuna, okay, most of the time inafungwa, but hiyo kuview mwili ni mara mbili, one at the mortuary and then the other one kwa nini before aende azikwe.
Somebody can come and look.
Sasa ndo watu wanafungua muone.
Oh. Sasa huko kwetu kitambo before COVID, people used to sleep at the boma for 2 days. Mnakwanga na professional mourners?
Okay, kwetu hiyo ni ya Wajaluo, but still people scream.
Hatuna professional mourners.
Do people scream in your place, like "Ooh," hizo manduru?
Yeah, they do scream. They do scream, but tena ina depend na setting. Kama ni kwetu, like home home, of course kuna screaming.
Setting.
Yeah, kuna screaming. Wacha tu tuseme ni kuna screaming.
Hii tu normal, si ile ya kuoverdo.
Ni normal. Eh, ni ya normal tu.
Sasa kwetu kitambo before COVID, mwili ilikuwa inatolewa kwa morgue wherever, like whichever place inatolewa, kama ni Nairobi, kama ni hapo home, it will be removed on Thursday. Kama ni mzae atatolewa in the afternoon, kama ni mtoto anaweza tolewa anytime. So that's also part of hiyo timing, it was very key. Like hamwezi toa mzee asubuhi na mapema, na hamwezi toa mzee sijui past sijui mausiku.
Why? Kwa nini? Hey, atafanyika nini?
I don't know.
Atasimama atoke?
Sijui reasons. Na feel tu ni ile viburi ya watu kwa village kusemanga hawezi fanya hivi.
Yeah.
And when you ask them what will happen, juu COVID si ilichange hizo stori zote.
Ignorance, ndio. Yeah.
Hadi time ya COVID walikuwa naambia watu watoe mwili saa, ukitoa mwili saa 1 hakuna mwili kulala kwa nyumba. So you have to remove the body and you go direct and bury it. So kitambo before COVID mtatoa Thursday. Hiyo Thursday kwanza watu wamesha camp kwa boma yenyu. People are already eating food. Kama
Kwanza unajua the moment news imeshafika, hello, so and so is dead, watu mbio wanaenda kwa manini, washafika hapo.
washa camp kwenyu, tent imeshawekwa mbio mbio.
Eh.
Lakini sa uzuri ya huko kwetu, watakusaidia kazi, watapasua kuni, wafagie compound, wafanye nini, like mtafeel the warmth ya watu for some time. So after hiyo mwili imetolewa on Thursday, ilikuwa inafaa inalala hiyo siku. Sa ndio kumourn, watu wanapiga manduru na inakaa ikiwa open, viewing is continuous.
Ah, anytime mtu akikuja anaweza view.
Hata usiku. Lakini sasa hamwezi acha hiyo mwili peke yake usiku.
Lazima si munakaa mkizingira hapo ili kwa hiyo tent yake asikuwe peke yake.
Yeah, do you know why? Ati ndio watu wasikuje kufanyia hiyo mwili ma stori zingine, to put madawa.
Mavitu. Oh. Oh.
Nilisikia ati mwanamke akikufa anaweza ingizwa madawa huko chini to for the, I don't know, madawa tu za uchawi, so that to kufunga mwanaume wake,
Madawa. Ah. Sasa hamtaki mwanaume aoe tena?
so that he doesn't marry. Like kama mtu ako na hiyo nia, if you leave that body there, somebody can come and do that.
Ah, oh.
Ndio bwanake asioe tena.
Na sasa mtu mwenye ako kwa sanduku ataingia kama housefly, kama inzi nzuri, aingie huko ndani aende aeke madawa.
Kwani sasa mkiacha usiku, akikuja hapo, tuseme mmoja wao, watu wamekaa hapo wanaweza kuwa na hizo intentions.
O mkiacha peke yake
You don't know, you never know.
afungue hadi sanduku yenye imekwanga imefungwa.
Si huwa hapana, ikwangi imesealiwa.
Si unafunga na padlock kama?
No, sanduku inakwanga na stuff zingine za kuseal, but ikwangi imesealiwa before the day of the burial.
Oh, I thought it's usually fully locked.
It's not sealed. Mm-mm. It can be opened hivi fully, uone miguu.
Oh, okay. Mi najua tu ile part ya mbele peke yake ndo inaweza funguliwa, huku kwengine haifunguliwi.
Sasa sisi, fast forward, siku ya mazishi lazima wafungue the whole body. Yeah, they check kama ako na watch, any jewelry, wanatoa tie, wanafungua buttons, juu akizikwa na hiyo nini yote ni kumfinya, atawarudia awambie mnamfinya.
Why? Atasikia aje amefinywa?
Ah, mnamfinya basi. Atakuja waambie mnamfinya, lazima mtoe. So aya, kitu ingine yenye huwezi mzika nayo kama ni a male, boxer, ama a woman, panty inararuliwa kama skirt.
Hey. Panty.
So those are the things you have to confirm on the day of the burial. Lazima wafungue, waconfirm hizo stori zote. Aya, wakishafungua buttons, viatu wamemtoa, tie wamemtoa, watch and everything, aya, ako sawa.
So hizo watch mnachukua mtu avae?
Aya, mtu anaweza vaa, but sasa pia shida ni kama mtu ako na bad intention, they can use them to do some other things.
Huh? Hey, that's new.
Mambo ni mengi. Aya, sasa inafunikwa sasa, hiyo siku ya mwisho inasealiwa. Nyi mnaekanga neti juu, white neti, mnafunika nazo.
I don't think so.
Alafu sasa wanazika. Wakishazika,
Okay, maybe inafunikwa tu, but time ya kwenda kuzikwa atazikwa tu na hiyo box.
ah, sisi anazikwa na neti zake.
Ndo afunikwe asiumwe na umbu ama?
Like we can decide Neti ya siblings, neti ya uncles, neti ya aunties, neti ya, like, they cover the casket with netis.
Sa mtafunga neti ngapi?
For real. Nitakuonyesha picha hata kama niko nayo.
Ndio asiumwe na mosquito ama?
Hapana, si ni harusi ya mwisho. Ati asiumwe na mosquito. I don't know the logic behind that, but lazima afunikwe na hiyo neti.
Lazima neti.
Yeah. Alafu sasa anazikwa. Sa akishazikwa, you have to guard the kaburi again for 7 days.
Mutasimama kwa kaburi?
No, si hamlali usiku, kuna watu wanakaa nje tu, huwa kunawashwa moto, so watu wanakaa hapo wakiwatch.
Munaenda kuchunga?
Nikwambie kwa nini? Because somebody can choma the mwili.
Achome mwili?
Sasa mi sijui kuchoma ni aje, by the way. Sijui wanaingiza pipe, wanarushia moto hapo ndani. Ah, nilisikia
For what? For what? For what reasons? Why will somebody want to burn a dead body?
in case they killed him or they had something to do with the person's death, or they just want maybe to destroy, yeah, to destroy him, soul yake.
How? Okay, when somebody dies, the soul inatoka from mwili.
Mi sijui hiyo.
So mtu akikufa anakufa na soul yake?
Sijui.
Do you believe in reincarnation ama reincarnation?
Reincarnation. I don't know. Hizo issue zenye ni mystery, mi sitakangi kufuatilia sana.
By the way, unaweza anza kujishtuka.
Utakuwa confused, eh.
Hata si kuwa confused, unapata nightmares out of nowhere. Juu unafikiria sana kuliko RAM yako ya kichwa.
Yeah. For real. Kichwa itawaka moto.
Hey, inawaka moto. Hey.
So nilikuwa nasikia ati mtu anaingiza a tube, like chuma, chuma kama hii but kubwa, ati anamwaga petroli, so ati wanadunga, wanachimba, sijui ka stori za chapa hizo, but it's there, it's there, sijaiona.
Yeah. Ushawaiona?
Ati sasa unaona venye kaburi ikiwa fresh inaingianga ndani hivi, ati that's somebody who was burnt.
Methe kuna hiyo story ya nini, kaburi ikisink, kuna kuanga na some vitu zenye zimehappen.
Zilifanyika.
Is it true?
I don't know, huwezi jua, ni watu tu, sijui. Yeah, kuna watu wanajua hizo story, but sasa huwezi jua. Sasa wacha nikupe story ya pasta mwingine huko kwetu. Si alikufa? Nilikuwa nasikia alikuwa subscribe to these vitu za majini majini, these bad bad things.
Illuminati.
So he belonged to a certain cult. I don't know the truth in that. So venye alipass, wakamzika na bila kumfungua hizo zenye nimekwambia, mabuttons, watch, akaekwa nayo, alafu akazikwa sijui na do.
Hizo masaa, maboksa, mawhat. Pesa ngapi?
Sijui 50K ama ngapi kwa pocket.
50?
Si au watu wa hiyo cult.
Mbona? Oh, a cult.
Alikufa an uncertain death. Hizi za accident, mtu amekufa.
Alright. Yeah.
So ni kama ni sacrifice or something. Aya, venye alikufa wakamzika na hizo stuff. So after a few days, kwanza tu kwa mazishi yake nilikuwa nasikia ilikuwa drama. Mara upepo ikakuja sijui ikaangusha casket.
Ah, aliangushwa?
Mara upepo ika nini moto sijui moto ikawaka kwa nyumba. Like weird things were happening hiyo tu time ya mazishi yake.
Alikuwa hataki kwenda.
Haya, so siku after amezikwa, a few days later, watu wakipita hapo kwa hiyo church yake wanamsikia anahubiri. Morning, morning.
Wakiingia ndani, aki unanishtua, I just feel shivers in the name of Jesus. Sitaki kupata nightmare.
So wakipita kwa hiyo church yake, no, like while just passing, wewe utaenda kuconfirm.
Wakiingia ndani wanamuona?
There's nobody in the church, but you hear somebody is preaching.
Na mkienda wawili mwende mconfirm?
Ai, sijui sasa kama waliconfirm. So what they did, walimfufua kwa mchanga. They had to fufua and correct the things, remove the watch, take the money, open the buttons and wakarudisha.
So hakusikika tena akipreach?
Si akaenda sasa na amani.
Hey, we. So hakuwa ameenda na amani, alikuwa ameenda na roho mbili.
Si amefinywa. Si stories za jaba. But the way, kama if you come from the western sides of this Kenya, ebu verify these stories.
Ebu mtu verifyie juu sasa at this rate.
Kama zi happen. Yep.
Wow.
Anyway, thank you so much for tuning in, and feel free to share your cultural stories.
Yes, we'd like to hear them.
In the comment section.
Yes.
Bye.
Bye bye. Thank you.